Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa mara nyingine tena kunipa fursa hii ya kuwasilisha faida miongoni mwa faida za mimea yetu ambayo Mungu ameturuzuku. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hajatoa mimea hii ije kuwa pambo tu, ni mimea hii ina faida kubwa sana kwetu sisi, kwa afya zetu, mazingira yetu na maisha yetu. Miongoni mwa mimea hii leo hii nazungumzia ni mmea wa mdalasini. Mdalasini kama unavyoona hapo, mdalasini ni mmea wenye maajabu sana na wenye faida kubwa sana kama unavyoona hapo. Huo ndio mdalasini, kizungu unaoita cinnamon, unaoita cinnamon. Hayo ni magome yake na hayo hapo ni majani yake. Kama unavyoona hapo ni majani yake. Na huu hapa ni unga wake ushasagwa, yakisagwa yanakuwa katika mfumo wa unga. Nenda haraka haraka kueleza faida za mdalasini. Mdalasini una faida kiafya na kiroho. Ni mtu mwenye faida kiafya na kiroho, yani cinnamon. Nianze kwanza na kiafya, kikawaida kibiolojia. Huu mdalasini unapoona mdalasini unapunguza uzito. Mdalasini unaongeza hamu, unaboresha afya ya mwili. Mdalasini unaongeza hamu ya tendo la ndoa. Mdalasini unatibu maradhi mbalimbali mwilini. Mdalasini unasaidia mmeng'enyo wa chakula. Mdalasini unaweka sawa mfumo wako wa mzunguko wako wa damu unakuwa vizuri. Unachuja mwilini, unasafisha maradhi mengi sana mwilini. Chukua asali lita moja. Asali lita moja safi kabisa, asali original, sio iliyochakachuliwa. Lita moja. Asali lita moja tia kwenye kichombo au kwenye container pana pana vizuri, sio kwenye chupa, kwenye container, kwenye kibakuli fulani kizuri ama chochote kile. Yeah. Humo tia vijiko vya mdalasini vitano. Vijiko mdalasini vitano vikubwa vya chakula vile. Mdalasini ya unga kama hiyo. Tia vijiko hivi vya mdalasini huu wa unga vitano. Kisha koroga vizuri kabisa ichanganyike. Ikichanganyika, iache vizuri ijichuje masaa mawili matatu. Na kama umefanya usiku, iache usiku ilale, ijichuje vizuri. Anza kutumia asubuhi, ni vizuri zaidi. Ama ifanye tengeneza asubuhi, tumia usiku. Kula kila siku kijiko asubuhi hiyo kimoja au viwili na usiku viwili. Au asubuhi viwili, mchana viwili, usiku viwili. Au asubuhi kimoja, mchana kimoja, mchana kimoja, usiku kimoja. Cha msingi visizidi viwili. Asubuhi viwili, jioni, au kutwa mara tatu. Ndugu yangu, utashuhudia jinsi gani kwanza utavyokuwa kwanza utapungua uzito. Uzito wa mwili utapungua, utakuwa na mwili unaenda unanywea nywea tu, unanywea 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 unanywea. Sababu mdalasini unasafisha mafuta machafu mwilini, yanatolewa nje, yanatolewa huko, tupo mbali kabisa. Pili, ukijikuta una nguvu, mwili wako una nguvu, mwili wako una nishati, una nishati nzuri kabisa. Faida ya matumizi hayo, mwili wako utakuwa na nguvu. Tatu, wewe utakuwa na nguvu za tendo la ndoa. Kama ni wanaume utakuwa kwa imara kabisa, mashine mashine, chuma chuma, hamu kila wakati utakuwa na hamu. Na kwa mwanamke ambaye alikuwa, kwa mwanamke inamsaidia anakuwa na hamu ya tendo, ambao anasema hawana hisia, mimi sijisikii, kula hii utaniambia inaleta hamu ya tendo na joto mwilini, utakuwa na hamu wewe ya tendo kila baada kila muda, na ukishiriki unashiriki vizuri tu, na unafika kileleni vizuri, sababu inakuletea joto mwilini vizuri, hivyo utafika haraka mno kileleni. Faida nyingine, ngozi yako inakuwa soft, inakuwa laini, unakuwa mtoto laini, mtoto unang'aa, unang'aa, unapendeza, unakuwa soft soft, una mng'ao mzuri wa kupendeza. Lakini pia mdalasini hiyo nakueleza hapo Ni makeup nzuri sana mwili, ni kipodozi cha mwili kizuri cha kuunganisha sura. Wale wanafanya single, mdalasini na asali ni single moja nzuri sana. Chukua asali kiasi fulani kwenye kibakuli, tia mdalasini vijiko viwili vitatu, koroga upate uji mzito mzito, jibandike bandike usoni mwako, acha hata mwili wako, mwili mzima ni wewe. Acha kwa muda ile ingie vizuri, hata lisali moja hata masaa mawili ni wewe tu, basi una haraka nusu saa. Baada hapo, baada ya muda kupita kama huna kuelekeza hapo, sali moja masaa mawili masaa matatu, anza kujisugua sugua, kujipuruchua puruchua, kutoa ile mchanganyiko wa mwili wako. Jisugue sugue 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 sugue, yani je massage massage massage. Baadaye nenda kaoge. Ndugu yangu, utakuwa na ngozi soft, utakuwa mtu, utakuwa na mng'aro, mvuto, utapendeza machoni pa watu, utakuwa ni kijana safi. Kijana safi kabisa. Sababu hii inaondoa pia athari za kuzeeka haraka. Unakuwa uko soft kabisa muda wote, unapendeza, yani unaona mvuto wa ajabu kabisa. Hiyo ni upande wa nini? Nguvu za kiroho. Nguvu za nini? Upande wa mdalasini, upande wa kiafya, upande wa kibiolojia. Sasa tugeukie upande wa kiroho. Upande wa kiroho, mdalasini ni mti ambao una nguvu za kiroho. Ni mti ambao unakuunganisha na maruhani, ni ulimwengu wa roho. Uko mdalasini, pata mafuta ya mdalasini. Mafuta ya mdalasini ukawa unapaka mwilini, wewe unakuwa na nguvu, unaamsha mwili wako katika nguvu za kiroho, utausafisha mwili wako, utatoa mikosi, nuksi, giza, utakuwa na mvuto, utakuwa na connection na viumbe wako wa kiroho. Na hasa mafuta haya ya mdalasini ukiongeza vionjo maalum vya kitaalamu, hapa utakuwa umepa nguvu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi katika kuconnect na ulimwengu wa kiroho, na wewe kwa karibu na maruhaniati wale wema. Lakini kuna vitu inabidi uviongeze hapo ndani, vitu hivyo viongeze hapo ndani, hizo ni kodi sizitaji. Wewe ambaye huvijui basi paka hivyo hivyo, lakini atakusaidia. Lakini nataka kusaidia wewe na nguvu kubwa zaidi, na vitu inabidi uviongeze hapo ndani, ongezeke hapo ndani, ndipo wewe na nguvu kubwa zaidi na kufanya wale maruhaniati ya viumbe wa wema wa kiroho waweze kuwa karibu na wewe sana, na jambo lako ukiwa unalitaka likaenda vizuri sana kabisa kwa haraka mno mno. Kuna vitu vinaongezwa hapo ndani, hizo ni kodi sizitaji, ni kodi za kitaalamu. Wewe unazijua ongeza. Lakini mimi najua, mimi siongezi, sizitaji hapa wazi. Lakini pia kuna visomo yanatakiwa yafanyiwe visomo maalum kwa mujibu wa nia yako. Kama unataka kwa ajili ya kumvuto, kuna visomo vya mvuto, mvuto na nuru. Ukitaka kwa ajili ya biashara, kuna visomo vyake kwa ajili ya kuvuta wateja, kuna visomo vyake. Ukitaka mwili wako tuwe na kinga, kuna visomo vyake. Ukitaka uwe na nguvu kupambana na uchawi, usikudhuru, kuunguza uchawi, kukinga dhidi ya uchawi, pia kuna visomo vyake yanasomewa. Ukisomea basi inakuwa tayari, na hasa kama umeweza kuamsha kutia, umejua jinsi vitu gani vinachanganywa humo ndani. Yaani ukichanganya hizo kodi zilizosema humo ndani, ukapiga visomo vyake kulingana na hitaji lako husika, yanakuwa na nguvu kubwa, sababu yanakuwa na connection kubwa na maruhani mno wa jambo husika, na hivyo yanakuwa na kazi kun fayakun. Lakini kitu hivyo ulivyokitumia inafanya kazi, lakini pole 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 pole, sio vile kwa kiasi cha, sio kwa kasi ya 4G 5G, ila inafanya kazi, ila sio kwa kasi ya 5G na sio kwa nguvu ile ultimate force ambayo inakusudiwa, ila yanafanya kazi. Kwa hiyo faida hiyo chukua kwa jioni ya leo, nimeona niwape faida hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Usahau kwa tatizo, kwa swali lolote ni cheki kwa namba yangu alama ya kujumlisha 255 744 360 575, alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Ni cheki kwa namba yangu hiyo, na siko namba nyingine yote, namba yangu ni hiyo. Sawa? Asitokee mtu akasema yeye ni Maalim Madi, Dr. Madi. Hapana, mtu asijiite yeye ni Dr. Maalim Madi. Dr. Maalim Madi ni mimi peke yangu, na wala hakuna mwingine YouTube, na jina mwingine YouTube hakuna, si kuliona. Search Google wapi itakuja jina hilo, utaletewa akaunti yangu moja kwa moja, na masomo mengi tu yako huko. Kwa hiyo nitafuta kwa namba hiyo, na hapo chini kwenye screen kuna screen pia inapita. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.